Bongo Trendy TV.
Shwari.
Bana, niko physically, niko poa.
Bana, lile vibe la pale, kuna wale watoto ambao hawaja wakati wafanya mziki hawakuzaliwa, walikuwa bado wadogo, lakini wameweza kuona vibe, wametambua nini muhimu wa Sana Nature. Unazungumziaje hili swala?
Sio tatizo wala hata sio tatizo, kwa sababu nyimbo tumefanya zina adabu na zinakaa kwa binadamu vizuri. Watu wanapenda nyimbo kama zile, lakini watoto wa sasa hivi nadhani leo sasa ndo wataanza kujifunza, kwa sababu tuna watoto wengi wadogo wadogo leo wanajifunza leo, hata wakikuwa wakubwa watatunga nyimbo nzuri tu. Yeah. Kwa hiyo matatizo, mimi nawashukuru nyinyi waandishi habari mmekuja fresh. Alafu kitu kingine kilichonivutia, Zainabu Mtetema anapenda burudani. Ndio maana unaona kumfundisha mtu mpaka utumie akili ya ziada. Kwa hiyo ametumia akili ya ziada. Akasema hapa nikiwacha Temeke tu nitakuwa Sabasaba itakuwa inapoa. Ndio maana akaniambia mdogo wangu njoo tu. Ndio maana nimekuja.
Unajisikiaje anapotokea mtoto anasema kijana kama mimi, bwana Nature ni Bob Marley wa Bongo, ana icon yake kwa sababu ndio msanii wa kwanza kuimba mapiano Bongo. At that time mapiano zinaanza anza. Unajisikiaje watu wakikufanisha na Bob Marley?
Siwezi kuwapinga sababu raia zinajua kila kitu babu. Chema kiko chenyewe tu. Siwezi kuwapinga. Wao ndio wanajua nini tunafanya. Sawa? Kutokana wenyewe wanajua mimi maisha yangu yapoje, basi ni hao hao raia. Najua Juma anaishi vipi. Siwezi kujisplace sana, najisplace, najiongelea nini? Umeshanielewa? All for all, nashukuru wanangu wote waliokuja kwenye hii ground leo kuangalia wasanii wao. Tuko wengi, wasanii wengi tu. Lakini show nzuri na imani walichokuwa na kihitaji wamekiona. Basi kesho na kesho kutwa watarajie kupata kitu kizuri zaidi ya hicho. Yeah. Mwakani inakuja tena Sabasaba. Kama Mungu atatuweka salama. Ni hatari. Utakuja vitu hivyo mwenyewe utashangaa. Hatuwezi kuongea exclusive ya mambo yetu sisi mpaka tuondoke hapa twende ghetto. Yeah.
Nature, unafanya poa sana. Enzi zile za generation yako ulikuwa unafanya poa, lakini ulikuwa uringi au vimbi. Siku hizi inasemekana bana, wasanii ambao wanafanya poa sasa hivi wanawavimbia mabrother zao, ma legend. Je, ni kweli kwamba hii generation sasa hivi inawavimbia?
Inategemea sasa. Inategemea pengine watu washalizika maisha. Lakini mtu mwenye upeo anajua mimi naweza striker, nacheza mpira mzuri. Hawezi kuwa mshamba. Na ndio maana Morrison katutisha, katoka Yanga kaja Simba. Amerudishwa tena Yanga. Hawezi kujua watu ambao wanatengeneza system yao wamemwazaje. Kwa mfano mimi kama mimi sitaki kumuona Morrison Yanga, lakini kwa sababu watu wakubwa wamesema wana sababu yao,
Wao mtaki Morrison Yanga?
simtaki mimi kwa sababu kashanivuruga. Nilikuwa namkubali lakini mshamba tu.
Anakuzingua kabisa.
Mshamba tu.
Eh bana, kuna ile story ulinipaga kuhusu Rayvanny alikuja kuomba kufanya collaboration na wewe, lakini ngoma mpaka leo haijatoka. Ushaulizia vipi ngoma yako na Rayvanny?
Bwana mimi sijaulizia baada ya kuona kwamba mtoto mwenyewe aeleweki, basi bwana. Sasa mimi mtu mzima nitashindana na mtoto? Haiwezekani. Ila akishindwa atanifuata tu. Sasa mimi sishindani muziki ila naweza muziki. Yeah.
So Rayvanny alikuwa na mambo mengi sana Ray.
Inawezekana wengine wanasafiri sometime wanaenda Ulaya. Inawezekana akisafiri brain na ya kitoto inasoma mambo makubwa sana. Sasa siwezi kumlaumu, lakini na imani ipo siku atakuja tu.
Ipo siku atarudi.
Ipo siku moja tu atasema kaka, naomba chorus au naomba uingize line. Lazima, kwa sababu bado mdogo. Yeah.
Na Harmonize vipi? Kuna kipindi fulani Harmonize aliposti ngoma zako na alikualika katika uzinduzi wa Siki, lakini hatujaona maendeleo yoyote wala hatujaona connection yoyote kati ya nyinyi wawili. Though aliposti kwa kitu kama na respect.
Kuhusu Harmonize is the same to Rayvanny is the same tu. Anaweza kuta labda una kazi nyingi, sijui. Lakini kikazi originality ni shida. Kazi mimi nazijua vizuri babu, kuhusu muziki. Labda kitu kingine. Najua kutokana na maisha lazima waache waendelee na maisha, lakini ipo siku tu kusema brother, tunataka tutie madini. Kwa hiyo sio kosa.
Uliniambia last time tulipiga story, ulimwomba ulimtumia ngoma Hamo, wakataka pige vocal, atie sauti, lakini hakurespondi kabisa, hakujibu kabisa. Alikuvimbia.
Sentence ni ile ile tu ambayo irudishe nyuma sentence yangu, majibu yote nayapata.
Sawa, lakini kile kitendo cha kugoma kabisa kama kaka unaichukuliaje? Ukiangalia muziki wewe umesaidia vijana wengi sana.
Yaani kwa hilo mimi naona mambo ya kawaida tu. Kwa sababu tayari nishasoma, watoto sasa hivi wadogo hapa na dharau. Siwezi kuongea mambo mengi sana. Ushanielewa? Lakini atakuja, si mdogo. Yeah. Yeye bado mdogo. Lakini hamna matatizo. Yeye ana believe kitu ambacho anakiamini. Ushaelewa? Anaamini kitu anachokiamini. Sasa mwache aamini anachokiamini. Siku atakuja tu. Sawa? Atakuja kuna kitu ambacho anakiamini. Shandere hapo. Yeah.
So, wakirudi tena wanakuja kwa njia ya mkataba, hakuna tena brother, tuandikishiane wino, leta kibunda tufanye kazi.
Asijui mimi unafanyaje kazi. Kama mikataba mimi najua mimi kuliko hata wao. Bado wadogo babu. Hawajui mikataba. Mkataba ingia na asasi. Usiingie mkataba tu. Unaweza kwenda jela. Shandele. Usione mkataba kwa kuchukulia simple babu. Ile ni kipengele kikubwa sana. Ndio maana kaitwa mkataba. Sawa? Wawe makini na kazi zao. Kesho na kesho kutwa wanaweza kafeli, watalia. Zitabakia nyimbo wenyewe hawatakuwepo kwenye game. Inawezekana. Watufuate sisi maisha yetu. Watawini sana. Yeah.
Tumalizie swali la mwisho ili hapa. La mwisho, la mwisho, la moja la mwisho. Sawa, la mwisho.
Dolo, ongana dolo.
La mwisho kuhusu mashabiki zako na comment kwenye page yako. Wanataka uje na album ama EP. Waangalie zile comment zao, unawajibu nini?
Shapata jibu.
Ipo kwenye? Mimi nakushukuru.
Yani unacheka, unacheka kama ucheki vile. Unajua H baba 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 H baba mtoto Mwanza, Mr Mwanza Komba geke onene na Lensu Kuma geke Mr Mwanza, Mr Sato. Ebana, Bongo Trend, Bongo Trend ndio habari ya mjini ndugu yangu. Yani wapo ulipo, usijisumbue, usijihangaishe. Kwenye mashindano kuna kushindana, kushinda na kushindwa. Hasa walishashinda, unashindana nao nini? Pumzika kidogo, waache, ndio muda wao. Kwa unataka nini? Wewe pita usiku, sisi tunapita mchana, sababu usiku ukipita wewe ni mwanga.
Bongo Trendy TV.